Imagine kukaa na mtu mwenye anakuambia siku moja nitakuua. Nitakuua na nitajipeleka police station mwenyewe niende niseme nimekuua. Hmm? Ladies, kama uko kwa marriage, unaona mtu anashinda akikutishia siku moja nitakufanyia, siku moja nitakufanyia. Trust you me. Huyo mtu siku moja atakuja akakufanyia hiyo kitu yenye anashinda akikuambia. Hebu angalia huku nje ni wanawake wangapi wameuliwa. Mtu tu amekuwa akipewa hizo vitisho, siku moja wewe nitakufanyia hivi, siku moja nitakufanyia hivi, na uko hapo tu unaona ni kama ni jokes. Mtu akishakwambia atakuua ama atakufanyia kitu, run for your life. Eh? Si lazima ukae kwa hiyo ndoa. Hmm? Mimi guys nilikaa kwa ndoa, nilikuwa napigwa. Siku moja alikujanga akaniambia nitakuua na nitajipeleka police station. Na hiyo time kulikuwa na trend, unasikia mwanamke ameuliwa mahali fulani, mwanamke ameuliwa mahali fulani. Sijui ni nini huwa inakuja inaingilianga watu, yaani inakuwa kila mahali kidogo unasikia mtu ameuliwa mahali. Wanawake, mtu ameuliwa ameacha watoto wake wakiteseka. So hiyo wakati huyu mtu alikuja akaniambia nitakuua na nitajipeleka police station. Na ukweli saa hiyo nishatoka kuangalia news, mwanamke ameuliwa, kesho ukiangalia huyu amejiua bwanake amejipeleka mwenyewe wapi? Police station. So hiyo siku alileta fight, alichukua kisu hivi mbele ya mtoto wangu. Tuling'ang'ania hiyo kisu, tukang'ang'ania hiyo kisu mpaka ikaingia chini ya bed. Ndio nikaweza kujitoa hapo, ndio nikaweza kuamini kweli nikiendelea kukaa kwa hii ndoa nitakufa. Na ndio unapata watu huku nje wanashinda wakisema oh, single mother, single. Hamujui ni nini watu tulipitia mpaka ikafika mahali mtu uliamua kujitoa kwa hiyo ndoa ukuje ukae peke yako. Mi nilipigwa mpaka kwa barabara hivi watu wakiona. But bado nataka kukaa kwa marriage. Bado nataka kumake it happen. Marriage yangu isimame. But haikuwezekana. Haikuwezekana hata kidogo guys. So ukiona mwanamke amekaa peke yake, please stop judging her. Kwa sababu hujui ni nini alipitia mpaka akakuja kukaa peke yake. Unafaa kurespect huyu mwanamke juu ni wanawake wangapi wamekufa in the name of marriage. Ni wanawake wangapi wamezikwa na watoto wao. Ni wangapi wamejiua juu mtu ameona hataki kuitwa single mother, ameamua kukufa. Si rahisi guys, si rahisi hata kidogo. Na mwenye uko kwa ndoa sahi unaona vitu haziwork, kindly love yourself na watoto wenye uko nao please.